Msifu Yesu Kristu, mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media Online TV. Tupo ndani ya viwanja vya Benjamin William Mkapa leo hii Jumapili ya tarehe 10 ambapo ndio ufunguzi wa ule mkutano mkuu wa shirikisho la mabaraza maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati, yaani AMECEA. Ni furaha kwa wanajimbo kuu la Dar es Salaam kuwa katika sehemu hii ya historia ndani ya mwaka huu 2022 ambapo kila mmoja wetu ameweza kushiriki kama jinsi unavyoona, na misa bado inaendelea. Pembeni yangu nipo na sister. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana.
Asante.
Basi jitambulishe then tuambie leo hii ni siku ya AMECEA. Ipi furaha yako kuwepo katika siku hii ya historia?
Kwanza kwa majina naitwa Sister Maria Yolanda Irenus Asei kutoka shirika la masista wa kazi ya Roho Mtakatifu. Nafanya utume wangu katika kituo cha Umoja wa Masista wa Katoliki wa Tanzania TICAS. Nina furaha kubwa sana kuhudhuria siku hii ya leo ya ufunguzi wa mkutano wa AMECEA, na ni mara yangu ya kwanza kwa kweli. Na huwa tunasikia kwamba kuna AMECEA, lakini mikutano mingi huwa imefanyika nje, lakini leo ni bahati kubwa kwamba imefanyika nchini kwetu zaidi sana katika jiji hili letu la Dar es Salaam, katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa. Ipi fursa kwa waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kupitia mkutano huu wa AMECEA? Unawaasa kipi ambacho inawezekana ikawa ni bahati kwao tofauti na majimbo au nchi nyingine hizi 8 ambazo leo hii imekuwa ni kwa namna pekee imekuja Tanzania na kwa pekee zaidi ndani ya jimbo letu la Dar es Salaam?
Kwa waamini wa jimbo la Dar es Salaam, naendelea kuwaasa kwamba wanaposikia tukio kama hili ni vizuri sana kuhudhuria ili kuwakilisha kwamba sisi hapa sote leo tunawakilisha Tanzania, kwamba jimbo hili la Dar es Salaam waendelee kujitolea. Wanaposikia jambo kubwa kama hili waweke kipaumbele kwanza kwa mahudhurio na pia kushiriki kikamilifu katika tukio zima kama hili. Na pia kwa leo imetokea ni siku ya Jumapili, kwa hiyo leo ni siku ya ibada. Hata tunafurahi kwamba na wanafunzi wote wamepata nafasi ya kuja hapa. Ni kitu chao cha kuhadisia katika maisha yao kwamba walishawahi kuhudhuria ufunguzi wa mkutano mkuu wa AMECEA.
Sister, ulishawahi kufika uwanja wa Taifa?
Ndio nilifika kwenye kongamano lile la Januari la tarehe 29.
Kwenye warsha ile ya wanajimbo wote Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa ni kwa mara ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo pia tunazidi kusema kwamba kuna wengine imekuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa kweli mara ya pili, basi tumshukuru Mungu. Ikitokea tena tukio lingine litakalotufanya tuwepo ndani ya viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, basi itakuwa kwa mara yako ya tatu.
Ndio.
Basi nakushukuru sana sister.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina, mtangazaji.
Jina lako na parokia unayotoka?
Mimi naitwa Anestus George Lombiza, natoka parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Ruanga, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Hongera sana kushiriki katika ufunguzi huu na kuwa katika sehemu ya historia hii ya leo.
Asante sana.
AMECEA imekuwa imetamkwa sana katika kipindi hiki kifupi cha wiki moja hiki na shamra shamra zikiwa zinaendeshwa huko maparokiani tukihamasishwa kuja. Kwa kweli ilikuwaje? Yaani ilikuchukua muda sana kufikiria kuja uwanja wa Taifa au ilikuwaje yani?
Hapana mtangazaji, hajanichukua muda mrefu kwa sababu ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza mkutano ulipofanyika hapa nilikuwepo miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo nilihamasika sana kuwepo katika ufunguzi huu, kuchota baraka za maaskofu, mapadre na waumini wote, hususani kutoka katika nchi hizi za AMECEA.
Kwa mara ya mwisho ilifanyika hapa hapa ndani ya uwanja wa Taifa.
Hapana, huu uwanja wakati huo ulikuwa hujajengwa.
Sawa.
Mimi nilihudhuria misa ya ufunguzi ilifanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Joseph.
Ilikuwa mwaka.
Nimesahau kidogo, lakini kati ya mwaka 1997 au na 98.
Sawa, umekuwa katika historia kwa mara ya pili tena ambapo inawezekana hii ni bahati, hatujui kama hiyo ya tatu, lakini tuombe uzima, lakini tunakuombea pia hiyo ya tatu pia uwepo. Ni kwa mara ya, nimeniambia pia ni kwa mara ya, sio kwa mara ya kwanza kufika ndani ya viwanja hivi vya Mkapa. Mwitikio wa waamini unavyoona, ni kweli waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumeitikia kama inavyopaswa neno AMECEA Afrika Mashariki na Kati?
Hapana, kwa kweli kama unavyoangalia magapi ni mengi kidogo, labda sijui kwa sababu ni Jumapili au ni Dominika au ni uhamasishaji labda umekuwa mdogo, lakini waamini kwa kusema kweli hawajaitikia kadri inavyopaswa. Kama unavyoona magapi ni makubwa.
Sawa, hongera, hongera, hongera sana, na najua inawezekana sasa umeongozana labda na familia, baba, mama, watoto.
Mimi ni mwanakwaya kwa kweli, nimeongozana na familia yangu ya kwaya kutoka katika kigango chetu cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji Luanga. Kuna kwaya mbili ya Kristo Mfalme na Aloysius Gonzaga, ndio tumeambatana, tuko hapo, tumehudhuria mkutano huu.
Sawa, hongereni sana.
Asante sana mtangazaji.
Naitwa Sister Veneranda Mushi CDNK, shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Nimetokea parokia ya Msimbazi, Bikira Maria wa Fatima.
Sister, leo ni AMECEA. Leo ni AMECEA na kama unavyoona mwitikio wa waamini wa kanisa Katoliki ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam na majimbo mengine jirani, tumeungana sote katika siku hii ya leo. Mwitikio huu inakupa maana gani katika swala zima la imani ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam kwa mwitikio huu wa leo?
Katika hili tukio la leo tumeonyesha jinsi muungano wetu sisi kama washiriki kwa mwitikio ambao tumeitikia mwaliko huu ambao tulialikwa kwa ajili ya kuja kushiriki katika hii AMECEA, ambapo ni yaani nchi mbalimbali zinaungana, mababa maaskofu tunaungana katika kuendeleza au kuboresha katika maisha ya waamini wetu, na hasa tukizingatia swala la Laudato Si ambapo ni mazingira.
Sawa sawa.
Tumuone Mungu katika mazingira ambamo tunaishi, viumbe, na kuyafanya mazingira yetu yaweze kuimarika kwa kuweka mazingira kuwa safi, na sisi wenyewe kuishi katika mazingira ambayo ni salama na ambayo yanatupatia sisi uhai, kwa sababu mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyotuzunguka. Kwa hiyo vitu vinavyotuzunguka, iwe ni nyumba nini, mtu anakuwa tunaweka mazingira yetu safi na kuotesha miti ili tuweze kupata hali ya hewa nzuri na tuweze kupata hewa nzuri.
Tumeambiwa kwamba AMECEA ndiyo mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, na katika maisha ya siku katika jumuiya zetu ndogo ndogo kunakuwa na mwitikio mdogo sana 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 kwa vijana na wanaume waka. Kupitia AMECEA hii ya leo, unawaeleza nini hawa ambao ikifika Jumamosi kwao ni kama sherehe, hawaendi kwa jumuiya, au kwa vijana ni katika michezo tu, jumuiya kwao ni mwiko? Unawaeleza nini kupitia siku hii ya leo AMECEA?
Katika hii siku ya leo nawaelezea wazidi kupata mwamko zaidi wa kuweza kulitumikia taifa la Mungu kwa kuonesha ushiriki wao hai, na hasa kwa upande wa vijana, maana vijana ndio taifa letu la kesho. Na pia kwa upande wa watu wengine, kila mmoja aweze kuhamasika, na hasa pale tunapohamasishwa kushiriki matukio kama haya, ili tuweze kunufaika au kupata zile faida ambazo tumeweza kuzipata na hasa katika siku ya leo.
Sister, hii kwa mara ya pili inafanyika hapa Tanzania, AMECEA, mkutano huu. Wewe ni kwa mara ya ngapi unashiriki ufunguzi huu au kwa mara ya ngapi unashiriki tukio kubwa kama hili?
Kwa kweli mimi ni mara ya kwanza nimeshiriki tukio hili. Sijawahi kushiriki tena siku yoyote ile, wala hata tukio la kwanza sikufanikiwa kushiriki, lakini hili tukio la mara ya pili kwa kweli namshukuru Mungu nimeshiriki na pia nimeweza kufurahia.
Sawa sawa. Ni kwa mara ya ngapi pia unaingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa? Au waga unakujaga katika zile mechi za Simba na Yanga zile?
Mimi sishiriki hizo shughuli za nani za michezo, lakini kwa kuja hapa kwenye huu uwanja wa Mkapa ni mara ya kwanza pia.
Sawa. Hongera sana, hongera sana.
Asante kwa kweli, nimeuona uwanja wa Mkapa leo.
Ulikuwa unasimuliwa tu jinsi ulivyo, kwa leo umeweza kuona.
Hapana, nilikuwa nauangalia kwa kupitia njia ya vyombo vya habari kama vile television ambayo ni TV.
Sawa sawa sawa. Tarehe 17 tunaenda kufunga AMECEA katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Fatima pale Msimbazi. Mwitikio unaeleza nini sasa watu ambao inawezekana leo hii mwitikio huu tusiukute kama pale Msimbazi, na ukizingatia pale ndipo wenyewe wana jimbo kuu la Dar es Salaam wanasema pale ndio uwanja wa nyumbani.
Atoki mtu pale. Unaeleza nini mwitikio huu huu au tuongeze au tupunguze?
Yaani tuongeze zaidi ili tuweze kushiriki kwa wingi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sawa, mimi nakushukuru sana sister, basi endelea kufurahia siku hii ya leo. Nadhani kwenye diary yako pale utaandika pale 17 tarehe 10 mwezi wa 7 AMECEA Tanzania uwanja wa Mkapa nilishiriki.
Yaani kabisa tayari shaiandika hiyo.
Sawa, sister amesema yeye ni kwa mara yake ya kwanza kufika uwanja wa Mkapa na kwa mara yake ya kwanza kushiriki katika tukio kubwa kama ile la AMECEA katika maisha yake ya kitawa. Je, wewe unayenitazama hapo ni kwa mara yako ya ngapi kushiriki tukio kama hili? Inawezekana kushiriki kupitia simu yako, TV yako au kushiriki hivi ndani ya viwanja hivi au katika sehemu ile ambayo inafanyika misa hiyo.
Kwa majina naitwa ndugu Francis Alfred, nilikuwa mwenyekiti wa TMCS kwa mwaka 2019-20.
Sawa, brother.
Naitwa Tegemeo Patrick, ni mratibu wa TMCS Taifa, lakini pia mratibu wa IMCS kwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia ni mratibu msaidizi wa CP.
Sawa. Unaweza kaona jinsi gani ambapo niko na watu sahihi kuelekea tukio hili. TMSS pamoja na CPT ama mratibu wa TMSS pia. Brother, AMECEA imeletwa kwa ajili yetu sisi vijana. Wanasema kwamba AMECEA ndio mwanzilishi wa jumuiya ndogo ndogo, na katika jumuiya ndogo ndogo hizo mwitikio wa vijana tunauona kabisa ni hafifu, ukiachilia mbali wanaume wa Katoliki. Upi wito wako kwa vijana ambao sasa hivi inawezekana hata kufika hapo uwanja wa Mkapa tu imekuwa ni ngumu? Upi wito wako na unaeleza nini kupitia AMECEA hii ya leo?
Wito kwa vijana, tukizungumzia mkutano huu mkubwa wa AMECEA ambapo umekuja na mada kuu ya utunzaji wa mazingira. Na utunzaji wa mazingira tunapozungumza manake watu wa kwanza tunaotegemea kwamba waweze kuishi na kuonyesha ni vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya kanisa, ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hivyo kumbe vijana tunao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba AMECEA hii ya mwaka huu inakuja na inaondoka na matunda yaliyochanya kwa kanisa letu, lakini sio kwa kanisa tu, na kwa taifa na kwa dunia nzima, kwa sababu tunazungumzia utunzaji wa mazingira ambao ndio uumbaji halisi wa Mungu mwenyewe. Kwa mimi nawaalika vijana wote kwamba tuweze kuyaishi andiko hili ambalo limeletwa na Baba Mtakatifu Papa Francis la Laudato Si. Kwa mimi niombe tu kwamba tupitie waraka huu wa Baba Mtakatifu, tuuelewe na tuuishi, kwa sababu tukiuishi mazingira yetu yatakuwa salama na sisi wenyewe tutakuwa salama, kwa sababu mazingira yetu pamoja na sisi tunategemeana.
Sawa, mazingira yetu pamoja na sisi tunategemeana. Brother ameniambia kwamba ni mratibu wa TMSS Afrika Mashariki.
Ndio.
Tukio hili ni la Afrika Mashariki na Kati, na leo hii upo kwa dhumuni, naweza kusema pia kwa kuwakilisha vijana wote Afrika Mashariki na Kati. Sasa upi ujumbe ambao unaenda kuwapelekea kupitia tukio hili la AMECEA ili kuweza kumfikia kila mwana Afrika Mashariki aweze kupata ujumbe huu na hata kujifunza kwa maana ya kwamba inawezekana kuna mwingine ambaye ameshindwa kufika hapa kwa sababu ya mbalimbali.
Kimsingi utakuwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ajenda kuu ya mwaka huu. Nasema ni mwendelezo kwa maana ya mwaka 2015 baada ya Baba Mtakatifu kutoa waraka wake wa Laudato Si, sisi kama vijana katika mikutano yetu ya ngazi ya nchi moja moja, lakini ngazi ya Afrika tunaita Pan Africa Conferences, tumeshafanya forums mbalimbali kujadili ujumbe wa Laudato Si kwa mapana yake. Kwa mwaka 2015 ulikuwa ni mada kuu katika tafakari zetu za katika ngazi ya nchi moja moja na ngazi ya Afrika. Kwa sasa kwa kuwa ni ujumbe mahususi wa nchi za AMECEA, mimi kwa nafasi yangu kama mratibu nimewashirikisha nchi wanachama ambazo ziko katika nafasi yangu. Nimewaalika kwa nafasi yangu kama mratibu na nafurahi kwamba tunao wawakilishi Kutoka kwenye nchi za AMECEA ambazo zimekuja kwa uwakilishi kama vijana ambao walipokea mwaliko na wameitikia. Lakini baada ya tukio hili, kwa nafasi yangu nitaandaa ujumbe mahususi na kutuma mwaliko kwa nchi zote wanachama wa AMECEA kufanya kwa namna yetu kama vijana, kama wana TMCS, kama wana IMCS, kujadili kulingana na mazingira yetu na kufanyia kazi, kuweka kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa maana ni ujumbe mahususi ambao unatugusa sisi kama vijana, lakini ni ujumbe mahususi kwa maana unawagusa watu wote. Swala la mazingira ni la watu wote. Hakuna namna tutajitenga kwamba vijana tunaishi kwenye nchi yetu, kwenye dunia yetu, kwenye mazingira yetu yasiyohusisha walio chini yetu na walio juu yetu. Kwa hiyo kama vijana sisi ni chachu ya kueneza ujumbe huu na kufanya sehemu ya utekelezaji wa maisha yetu, lakini kwenye utafutaji wetu wa kila siku. Ni wazi kwamba vijana sisi tuna wigo mpana wa kutafuta maisha huku na kule kwa namna tofauti tofauti, maofisini, mashambani, viwandani, migodini na kwingine. Kwa lolote tutanalolifanya ni lazima kipaumbele cha mazingira tukiweke mbele. Kwa hiyo ninaenda kubeba ujumbe huu, ninaenda kuwashirikisha nchi wanachama, na tutakuja na approaches mbalimbali, njia mbalimbali za kuhakikisha ujumbe wa AMECEA tunaubeba na tunaweka kwenye utekelezaji wetu.
Vijana ni chachu ya kuendeleza hili ambalo limeanza leo, kuliendeleza na kuliishi katika mazingira yetu ya kazi, mashambani, ofisini, mashuleni, kila ambapo unaishi, ndio tafsiri nzima ya mazingira. Vijana tuwe chachu, vijana tuishi misingi ile ya kiAMECEA katika mazingira yetu ya kila siku, mazingira yetu ya tunapofanyia kazi, mashuleni, katika mizunguko yetu ya hapa na pale, ili basi yale ambayo tumeyapata hapa tuweze kuyaendeleza na kuyatunza zaidi kwa zaidi. Nirudi kwako brother. Leo ni siku ya Dominika, Jumapili, na mara nyingi inawezekana ikawa kwamba kuitwa hapo uwanja wa Taifa inawezekana nikawa kwa sherehe ama kwa tukio la kimichezo, lakini leo hii tumekutanishwa hapa kwa jambo kubwa, sio kwa ajili ya chakula cha mwili bali ni chakula cha kiroho. Upi kwa mtazamo wako unaweza kaona kwamba upi mwitikio wa watu kufika katika siku hii ya leo, ukizingatia ni Dominika, umekuwa mkubwa ama grafu imeshuka? Na ukizingatia pia kabla ya leo pia tulikutana hapa tena kwenye ile warsha ile ya waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Upi mwitikio kwa wanajimbo kuu la Dar es Salaam, umeongezeka ama tunahitaji sana chachu ili tuweze kuongezeka zaidi?
Kwanza kwa kuzingatia tu kwamba tukio la leo ni tukio la aina yake. Ni tukio sio la kijimbo tu, ni la kinchi karibia 9 hivi ambazo ziko ni nchi wanachama wa AMECEA. Kwa hivyo mwitikio wa watu kwa kweli ni mkubwa, na pengine mazingira tu yanaweza akasababisha kuonekana kwamba mwitikio sio mkubwa, lakini kwa graph mwitikio ni mkubwa. Na ukizingatia kwamba kuna watu wametoka majimbo mbalimbali, yani sio jimbo la Dar es Salaam tu waumini hawa unawaona hapa, wako majimbo mbalimbali ambao wameweza kufika hapa, kwa wale wawakilishi ambao walikuwa wameombwa kwenye kila jimbo, lakini kuna wale ambao wakeleketwa kwamba waliona kwamba kwa nini misa ya ufunguzi wa AMECEA hii inipita hata kama sijatumwa na jimbo langu. Kwa wapo ambao wametoka mikoani, majimbo tofauti tofauti kwa ajili ya kwenye misa hii ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa AMECEA.
Sawa sawa, basi mimi nawashukuru sana, tuzidi kushiriki katika bado haijaisha, japokuwa misa yenyewe imeisha, lakini bado tunaendelea na matukio mengine ndani ya AMECEA yetu hii. Tarehe 17 tunaenda kufunga AMECEA ya Msimbazi Center. Kwa hiyo mwitikio uwe huu huu. Nadhani sisi sote tutakuwa mabalozi kwa wale wengine ambao inawezekana hawakushiriki au wamefika lakini wana lengo la kutofika katika hitimisho hilo la mkutano la mabaraza la maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati. Nawashukuru sana.
Asante. Na
Asante sana brother.
Shukrani.
Ulikuwa unasema?
pengine tu wameshindwa wengine, kwa mfano kama wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sasa wapo kwenye mitihani, kwa hiyo pengine inakuwa ni vigumu kutoka na kurudi kwenda kujiandaa. Naamini kwenye misa ya kufunga mkutano huu wa AMECEA vijana watajitokeza kwa wingi. Yaani tukiwa tunasema kwamba utume wa vijana tukianza na TYCS, TMCS pamoja na VIWA wenyewe.
Tunaamini Msimbazi Center patakuwa ni eneo pengine naweza kusema kwamba ni eneo dogo kuliko ambavyo tulikuwa tumetarajia.
Sawa, Msimbazi Center ni eneo dogo kutokana na mwitikio ambao inawezekana kuna wengine hawakuweza kufika kutokana na kubana na majukumu ya kimasomo ama kikazi. Maanake kuna mwingine unaweza kukuta yuko sasa hivi Italy anatamani kuja hapa Tanzania kushiriki tu katika nilio. Kwa hiyo tunazidi kukusii wewe ambao unatutazama kupitia Jugo Media. Leo umeikosa, Jumapili ijayo uwepo.
Mimi naitwa Marina Katanga, ni WAWATA kutoka Parokia Mtakatifu Gaspari de Buffalo, Mbezi Beach.
Mama,
Mi naitwa Fabiola Msalale, natoka parokia ya St. Gaspar de Buffalo.
sawa, wote ni WAWATA. Na tukio hili kiachilia mbali linazungumzia swala zima la mazingira na nyumbani wanasema nyumba ikikosa mama, yani hapo mambo yanakuwa ni taflan. Upi unaondoka na ujumbe upi wa leo mama, yani kuhusiana na AMECEA yetu ya leo ambao kauli mbiu yake ni Laudato Si, yani tuyatunze na tuyalinde mazingira. Unaondoka na ujumbe gani hii leo ambao unaenda kuwa balozi sasa kwa wale wengine ambao hawakuweza kufika leo hii ama wamefika lakini kwao imekuwa ni bure?
Asante sana. Kwanza kwa kuongezea, mimi ni katibu msaidizi wa WAWATA parokia ya St. Gaspar de Buffalo. Tumefurahia sana hii AMECEA kwa sababu imejihusisha pia na uhifadhi wa mazingira. Ukiangalia uhifadhi wa mazingira ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Kwa hiyo katika parokia yetu pia tumejihamasisha kwenye ile miaka 50 ya WAWATA. Tumepanda miti, idadi inajulikana. Kwa hiyo hii kupanda miti itamsaidia sana hasa mwanamama yule ambaye hajui umuhimu ya mazingira ni nini. Unapotunza mazingira, kila kitu kinakuwa ni kizuri katika maisha yako. Kwanza utapata kivuli, utapata miti, yani mazingira ni mambo yote. Kwa hiyo tunashukuru sana AMECEA kutambua kwamba uhifadhi wa mazingira ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
AMECEA imekuja wakati sahihi ambapo WAWATA wao mwaka huu wanatimiza jubilei ya miaka 50, na wao katika jubilei hiyo wamejikita zaidi katika upandaji wa miti.
Miaka 50.
Mama, hili ni tukio la kwanza inawezekana yani kwako wewe kushiriki tukio kama hili la AMECEA.
Hapana, hili ni tukio la pili. Mara ya kwanza nilishiriki AMECEA mwaka 2002, ambapo kwa kumbukumbu zangu nakumbuka sherehe ilikuwa imefanyika pale Msimbazi Center.
Sawa. Sawa.
Lakini nikilinganisha na mwaka huu mwitikio ni mkubwa sana sana sana. Tena katika nyanja zote, vijana, watoto, watu wa rika tofauti wamehudhuria sana. Kwa hiyo kwa kweli nimeona mwitikio huu ni watu wamehamasika na watu wamekuwa na kiu ya imani yao.
Sawa.
Kwa hiyo uhai wa kanisa Katoliki unaonekana siku hii ya leo.
Hapa naona kuna kitenge kimeandikwa 2002 ndo chenyewe. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hiki kitenge ndo ambacho kilitumika mwaka 2002.
Ilitumika 2002.
Aha, pale.
Kwa natimiza miaka 40.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo sare ilikuwa ni hii.
Sare ilikuwa ni hii.
Ndiyo, sare ilikuwa ni hii, miaka 40, na kauli mbiu ilikuwa inazungumza inasema, AMECEA ni chimbuko la jumuiya ndogo ndogo.
Aha. Sawa sawa.
AMECEA mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, ndio ilikuwa kauli mbiu wakati ule.
Aha. Kwa hiyo bado upo ndani ya historia ya AMECEA kwa mara ya pili tena.
Niko ndani ya historia ya AMECEA kwa sababu sasa hivi inachukulia mambo ya mazingira. Tumetoka kwenye jumuiya ndogo ndogo na imani kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli uhai wa jumuiya ndogo ndogo katika kila parokia ni mkubwa sana. Na sasa hivi tuko kwenye upande wa mazingira. Ni namna gani viongozi wetu wa kanisa wanajali mazingira na wanajali kila tukio linalotokea katika ulimwengu wa leo. Sawa.
Sawa, AMECEA ndiye mzazi wa jumuiya ndogo ndogo. Sote tujue hilo kwamba jumuiya ndogo ndogo chimbuko lake ni hii AMECEA. Na mama zangu hapa wameniambia pia kwamba wao wakitoka hapo wanaenda kuwa mabalozi kwa wale wote ambao jumuiya ndogo ndogo kwao ni mwiko au ni mwiba. Kwa hiyo wewe pia unayetutazama hapo, Inawezekana ikawa pia na wewe ni mmojawapo. Kwa hiyo usisite bwana, AMECEA inatuhamasisha mbali na utunzaji wa mazingira, pia tushiriki katika jumuiya ndogo ndogo. Mama zangu mimi nawashukuru sana na nawatakia tunaweza tukasema pia ni kama sherehe, kwa sababu tukio la kihistoria pia ni sherehe, na ukizingatia pia leo mvua imenyesha nyesha hapa, ni faraja kwa kila mmoja, baraka.
Kabisa. Ni baraka, baraka kubwa sana.
Sawa sawa, basi mimi nawashukuru sana, endeleeni kushiriki katika tukio hili.
Asante sana.
Sawa, asante.
Haya.
Katika pita pita zangu nimekutana na baba hapa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni kwa majina yako na parokia unayotoka.
Mimi naitwa Fabian Baeka, natoka parokia ya Mtakatifu Kizito Kilongawima Kunduchi.
Hongera sana baba, Kunduchi mpaka Temeke sio poa, wenyewe wanasema vijana.
Hii siku tulijiandaa kwa ajili yake
Aha, kwa hiyo haikuwa jambo gumu sana katika kushiriki katika tukio letu la leo.
na wala sio dharura.
Sawa sawa, hongera sana. Sasa leo tupo ndani ya AMECEA. AMECEA kauli mbiu yake tuyatunze na tuyalinde mazingira. Pia tumeambiwa pia AMECEA ndiyo mwanzilishi wa jumuiya ndogo ndogo. Huko katika jumuiya ndogo ndogo zetu, nyewe akina baba mmeonekana kuwa wakaidi, naweza kusema, katika kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Sasa upi wewe leo hii unaenda kuwa balozi, unaenda kuwashirikisha kipi kupitia AMECEA yetu ya leo?
Kikubwa ni kukumbusha hiyo azma ya tangu mwanzo. Natumaini ilikuwa mwaka 72 walivyoanzisha jumuiya ndogo ndogo. Ni tunakumbushana kwa katika angalau katika eneo langu tumeshajiwekea mkakati huo kwa kina baba kwa mahudhurio kabisa, kufuatilia na kuhamasishana kwamba kwa sababu kuna kitu kimoja unakuta hata mtoto kila kitu anamtaja mama, anasema fedha ya shule kampa mama, kila kitu kampa mama, kwa sababu fedha mama kapewa nani? Na baba, kwa sababu baba ajali. Kwa hiyo nataka kina baba waonekane kila sehemu, hata kama ni kwenda jumuiya na kwenda na watoto, hata kwenda kulipa fedha benki aende yeye akalipe na mtoto mwisho kwamba ni karo yako.
Wakina baba, msiache hela ya shule ukamwachia mama. Ndio maana watoto wetu wa leo wanaimba nani kama mama isee. Baba.
Ndio, kwa hiyo tunajitahidi sana na naona kuna mwanga.
Sawa. AMECEA hii ndani ya nchi yetu inafanyika kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili, kwa mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2002. Nadhani ulikuwepo.
Nilikuwepo na bahati mbaya kitenge changu kilishachaka chakaa, ya kuna baba mwenzangu mmoja nimekula nacho kipya.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya pili upo katika historia hii. Hongera sana.
Na bahati nzuri wakati bado nilikuwa pia kiongozi katika parokia na sasa bado ni kiongozi.
Aha. Kwa hiyo bado unaendelea kuupiga mwingi.
Tunamshukuru Mungu, ili mradi uko hai, akikuita nitumikie unamtumikia.
Basi mimi nakuombea maisha marefu sana mzee wangu, ili itakapotokea kwa mara ya tatu ndani ya nchi yetu pia uweze kushiriki na uweze kuwepo.
Mungu ni mwema.
Sawa sawa, asante sana.
Karibu tena Kilongawima.
Sawa. Niko na kiwao hapa. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapendo, hongera sana kwa kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Daima. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata kufika mahali hapa kwa siku hii ya leo.
Ni kwa mara ya kwanza eh?
Ni kwa mara ya kwanza kabisa kushiriki baraza hili la maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati.
Tupo katika adhimisho hili ama ufunguzi huu wa mkutano wa mabaraza ya maaskofu wa Katoliki Afrika Mashariki na Kati, kwa maana nyingine ya AMECEA.
Ndio.
Na kauli mbiu yake inasema kwamba tuyatunze na tuyalinde mazingira. Unaeleza nini vijana ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na swala zima la kuyatunza mazingira katika imani thabiti?
Kwa vijana kuhusu utunzaji wa mazingira, mimi kabisa ningependa kuwashauri wawe ni wabunifu vile vile katika utunzaji wa mazingira, hasa kupanda miti, maua kwenye majumba, kwenye maparokia, kwenye vigango mbalimbali tunavyohudumia sisi kama VIWAWA, kwa sababu hiyo miti itasaidia kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu ya kanisa letu, labda kuepusha mmomonyoko, na vile vile inavutia, vile vile mandhari yetu yatapendeza.
Katika hii ya leo umeondoka na kitu gani? Yaani leo hii tukikuuliza kwamba AMECEA ilifanyika katika uwanja wa Mkapa na watu wengi walihudhuria, unaondoka na kitu gani leo hii ambacho sasa kinaenda kuwa katika historia?
Tunachokiona hapa, tunahimizwa zaidi umoja kwa nchi mbalimbali, si Tanzania tu peke yake, bali na nchi nyingine kama Kenya na Ethiopia kama tulivyowaona walivyofika mahali hapa. Kwa hiyo kanisa Katoliki linatembea katika ile kauli mbiu ya kisinodi ambayo inasema ushirika, ushiriki, na umisionari, kwamba tunahimizwa umoja katika shughuli zetu za kikanisa. Hasa sisi vijana, kwa tulichokiona hapa, tunatakiwa tuwe na umoja kwa vile tunavyovifanya. Tusiwe tu viwawa wa Tanzania, bali tunaweza tukakutana viwawa wa nchi nyingine kama washirika wa Kenya, Ethiopia, Uganda, Eritrea na Malawi, ili kuieneza Injili duniani kote waweze kumjua Mungu.
Unatokea parokia gani?
Natokea parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza.
Mavurunza. Kutoka Mavurunza mpaka hapa kwa kijana inaweza ikawa ni kwa tukio kama hili la kiimani inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Kwa kweli kwaje rahisi kufika mahali hapa bila inawezekana yani ni wewe tu kumuitikia umekupata, imekuwaje rahisi?
Kwangu mimi imekuwa rahisi kwa sababu tangu malezi nilolelewa, nimeanza kulelewa tangu mdogo, nimepitia utoto mtakatifu mpaka sasa nipo VIWAWA. Kwa hiyo siwezi nikaishia njiani, lazima niendelee mpaka baadaye Mungu akijalia niwe WAWATA kabisa.
Na baada ya WAWATA usista au tusikilizie kwanza?
Baada ya WAWATA nitaendelea kufanya utume mwingine kanisani na majukumu mengine ambayo nitapata kupangiwa, hata ikiwezekana nisomee ukatekista.
Hongera sana.
Asante sana na karibuni.
Haya, asante sana. Naam. Tukio kubwa kwenye uwanja mkubwa, pia nipo na mtu mkubwa ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Baba, naomba ujitambulishe kwa majina yako pamoja na cheo chako.
Kwa jina ninaitwa Pascal George Mtaki, mimi ni mratibu halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Sawa baba, jimbo lako ndio mwenyeji, yani nyie ndio wa wenyeji wa tukio hili. Kazi ilikuwaje katika uandaaji wa tukio hili mpaka kufikia hapa leo ambapo tunaweza tukasema kwamba bado halijakamilika, lakini walau tumemalizana na awamu hii ya kwanza, awamu ya pili tunaisubiria Msimbazi?
Kwa kweli kazi ilikuwa ni ngumu. Kama unavyojua, swala lolote linalohusu maandalizi ni jambo ambalo linahitaji sana ushirikiano. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kwamba tulihitaji ushirikiano wa kutoka kila kona, na tukizingatia kwamba waandaaji wa tukio hili ni watu kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania. Kwa hiyo kwamba sisi kama jimbo, manake ni kwamba ndio wanajimbo hapa, ambapo kimsingi ili sisi tuweze kufanikisha swala hili na hao watu wa TC waweze kufanikisha swala hili, manake wanahitaji tusaidiane kwa pamoja, kila mmoja kwa kadiri ya nafasi yake, ili sasa haya mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini vile vile naweza kusema mafanikio yapo kama ambavyo tumeweza kuona kwamba kila aliyepewa fursa ya kutimiza wajibu wake katika eneo lake aliweza kukaa vyema kidete na hatimaye tukaweza kufanikiwa.
Sawa, mimi nawapa hongera sana kwa sababu katika hali ya kawaida tu isingetokea hivi. Unaweza kukuta tukio hili la washa ambalo lilifanyika mwanzoni mwa mwezi wa kwanza na tukio hili la leo hii. Ipi tofauti? Ipi tofauti katika mwitikio?
Tofauti ipo kwa sababu ile ilikuwa ni mara ya kwanza, na tukumbuke sasa tunahitaji kupata uzoefu, na tunasema kwamba mara nyingi mwanzo huwa ni mgumu wanasema, lakini hivi tunavyosema, kwa sababu na sisi ndio wale wale tumeandaa, wale wale tumekuwa wahusika wakuu katika shughuli kama hii. Kwa maana hiyo tunachotegemea kwamba katika warsha ijayo mafanikio yatakuwa ni makubwa sana, yatakuwa ni makubwa sana, kwa sababu wahusika ni sisi wale wale ambao tutatoka na tutakwenda tena kwa ajili ya kufanya maandalizi haya.
Sawa, mimi nawapongeza sana baba, mzidi na imani hii hii, Mungu awape nguvu. Msimbazi tukutane na maandalizi makubwa haya haya.
Na tena sio tu hivyo, maandalizi haya sio mwanzo. Maanake ni kwamba kwa kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, tutaendelea kujifunza na kujifunza na kujua zaidi, na mwisho wa siku tutakuwa tumeshajua, kwa sababu kama unavyoona uwanja huu una complications nyingi sana katika milango ya kuingilia. Kuna baadhi ya maeneo mtu anapanda akajikuta ameenda katika eneo ambalo silo. Sasa yote hayo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuyajua. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa huko tunakoelekea, maanake tunatarajia kufanya mambo makubwa na mazuri zaidi.
Asante sana baba.
Haya, asante sana.
Sawa.
Ya serikali ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaweka mkazo katika ufanyaji wa shughuli ambao una garantii uhifadhi wa mazingira kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vijavyo. Asanteni sana.
Sehemu ya washiriki katika misa hii ambayo imekwisha, na ni misa ambayo kwa kweli kwa Watanzania itakuwa ni kumbukumbu. Tumefurahi kwamba mkutano umefanyikia hapa ambao ni mkutano wa 20 kwa nchi za AMECEA.
Lakini pia kauli mbiu yao ambayo inasema utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya wanadamu ni kauli mbiu ambayo inatakiwa pia kuendelezwa sasa katika kila nyanja, kwa sababu tunatambua serikali inazungumzia masuala ya mazingira, lakini kama serikali peke yake ikizungumza bila kuwa na washikadau wengine, bado tunaweza tusifikie yale malengo ambayo yapo. Kikubwa ambacho nakifurahia ni kwamba taasisi za dini hususan kanisa Katoliki ambalo leo lilikuwa na maadhimisho yake na watakuwa na mkutano karibu kwa siku 10 nzima hapa, lakini wakiwa na thimu ambayo inaelekeza katika swala zima la kurudisha ile hali ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu ambavyo alikuwa ameumba. Alitupa nchi nzuri, alitupa dunia nzuri ambayo ilikuwa imepangwa vizuri, ina mimea ambayo inashamiri, ina wanyama, ina wanadamu. Lakini kutokana na wanadamu kuwa waharibifu, mazingira sasa yanaharibika. Hali ya hewa inabadilika. Kila leo tunapata majanga ya ajabu. Unaweza kaona mvua kubwa zisizotarajiwa, jua linakuwa kali, hewa inakuwa pengine sio nzuri sana. Ni kwa sababu tumeharibu mazingira. Na mazingira sio swala la uoteshaji wa miti tu. Bado kuna swala zima la uchafuzi wa mazingira kupitia labda moshi au makemiko fulani ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo katika hili mimi niseme, ili tuwe na kumbukumbu nzuri, kila aliyeshiriki mkutano huu akirudi nyumbani walau akapanda mti mmoja na akahakikisha anautunza ule mti kama kumbukumbu. Hata mti wowote atakaopanda, lakini auite AMECEA. Yaani kila anapokwenda anamwagilia mti wake anakumbuka AMECEA. Tutajikuta tumefanya kazi kubwa sana ya kurudishia mazingira yetu, lakini pia tumerudisha ile hali nzuri ya ulimwengu ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu ikiwa nzuri. Kwa hiyo mimi niseme kiimani tunatakiwa kumtii Mungu pale ambapo anakuwa ametupa ulimwengu kuutunza kama ulivyokuwa. Lakini sisi ni waharibifu. Lakini ukija serikalini pia, serikali inapiga kelele kila siku kwa sababu mazingira yanaharibika, maafa yanakuwa mengi, changamoto zinakuwa kubwa. Kwa hiyo lazima pia tushikamane, serikali na taasisi za dini, kuhakikisha kwamba wimbo wetu unakuwa ni mmoja wa kuhakikisha tunatunza mazingira yetu ili kuwa na maisha endelevu kwa wanadamu, lakini na viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu alivipa uhai. Asante, nashukuru.
Asante sana, asante mama.
Asante.
Furaha yako ni ipi siku hii ya leo kuelekea mkutano huu wa mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki na Kati?
Tunapokuwa katika ufunguzi wa sherehe hizi za AMECEA, katika mkutano huu wa AMECEA, mimi naitwa Sister Veronica Rafael Mikoma kutoka jimbo la Sumbawanga, shirika la Masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika. Nafanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika idara ya fedha, kitengo cha manunuzi.
Sawa.
Katika maadhimisho haya ufunguzi wa AMECEA tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2022 ni siku ambayo waamini wa Katoliki jimbo la Dar es Salaam kuna nchi yote ya Tanzania na nchi 8 zote za AMECEA tumekuwa tukiisubiria kwa hamu kubwa, na hatimaye imefika kilele cha tarehe 10 tayari kwa ufunguzi, na hapo tarehe 17 tutaweza kufunga. Nachoweza kusema ni kwamba maandalizi ni mazuri, maandalizi yamependeza, watu wameshiriki vizuri sana katika misa hii ya ufunguzi wa AMECEA nchini Tanzania. Watu wanafurahi, misa imekuwa nzuri, watu wanapendeza na mazingira ni mazuri kwa ujumla. Hali ya hewa safi, mvua zimenyesha, zimeonyesha uhai katika mazingira yetu hii ya nchi ya Tanzania. Ambayo naweza kusema ni tunamshukuru Mungu kwa yote anayotuzawadia katika nchi ya Tanzania na katika kanisa la Kitanzania ambalo linasafiri katika mazingira haya ya Tanzania.
Sister, AMECEA ya mwaka huu imeenda na ujumbe wa tuyatunze na tuyalinde mazingira katika maparokia yetu, kigango, maisha yetu. Unawaasa nini waamini ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea katika kauli mbiu hii ya AMECEA, tuyaishi ili basi tuweze kuyaishi na kuyafikia yale ambayo yamezungumzwa leo?
Mimi kama mwana mazingira na kama sista wa kanisa Katoliki ninaweza kusema kwamba nawaasa waamini tutunze mazingira kwa kupanda miti. Wanasema kwamba kata miti panda mti. Mimi siafikiani na hilo. Naafikiana kwamba panda mti kwanza ndio ukate mti. Tuyatunze mazingira kwa kupanda miti ndio tukate mti. Nashukuru sana.
Sawa, ukitoka hapa sister, Tunaelekea katika ni kufunga kwa mkutano huu ambapo tutafanyia Msimbazi katika viwanja vya Msimbazi Center, parokia Bikira Maria Mama wa Fatima. Unawasa nini waamini ambao inawezekana leo hii wamejitokeza kwa sababu ni ufunguzi, katika kufunga wakajitokeza wachache? Unawaasa nini waamini wote wa kutoka mataifa wanachama, hususani wenyeji wenyewe Tanzania?
Kama tulivyoshiriki katika ufunguzi huu wa mkutano wa AMECEA, hivyo hivyo tushiriki katika kufunga mkutano wa AMECEA. Tushirikiane wote kwa siku hizi 8 zote ambazo tutakuwa na wageni katika nchi ya Tanzania ambayo ni ya amani, furaha na utulivu. Tushirikiane sote, tulivyoanza ndivyo tumalize kwa moyo huo huo wa moto moto. Isiwe kwamba tumeanza leo kwa moto moto alafu tukamaliza bila moto moto. Lakini Watanzania tuko wakarimu. Watanzania tuko vizuri. Basi ule amani na utulivu iendelee kuwa hivyo hivyo katika kanisa Katoliki na nchi kwa ujumla.
Sister, mimi nikuache uendelee na maandalizi mengine. Najua pale Teki Kurasini pako bize sana leo.
Ndio, karibuni sana TEC Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tukashirikiane katika chakula hiki cha mchana. Sisi ni wakarimu, tunawapenda. Karibuni sana.
Sawa, asante sister.
Asante sana.
Bado tupo ndani ya viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, na kama unavyoona Utoto Mtakatifu, hao ni watoto wa shirika la Utoto Mtakatifu ambao wanaendelea na kupamba adhimisho hili la misa takatifu. Leo ni AMECEA. AMECEA leo sio mwisho, bali tuzidi kuyaishi maneno yote na kauli mbiu yake, yaani tuyatunze na kuyalinda mazingira. Tuyatunze na kuyalinda mazingira popote ulipo, shuleni, kanisani, hospitalini, utembeapo, wote tuwe mabalozi katika jambo hili.